Nam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Nam, siku ya leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2025, ni siku ambayo kesi yake Albert Ojwang imepata kuchukua mkondo mpya. Hii ni baada ya kamera za CCTV kutoka Mbagathi General Hospital ambapo maafisa wa polisi walipata kusema walikuwa wamemfikisha Albert Ojwang ndiposa kupata matibabu baada ya kuwa anavuja damu kwa muda mrefu sana kupata kutolewa. Na katika habari zinazobainika hivi sasa ni kana kwamba maafisa wa polisi walipofika katika General Hospital ya Mbagathi walipata kuchukua muda wa takriban dakika 20 ambapo walikuwa wakipanda na kurudi, huku kila mmoja akionekana mwingi wa mawazo katika kichwa chake. Ni jambo ambalo watu wamepata kulichukulia kwa ugumu sana. Hii ni baada ya watu wengi kuzidi kuuliza maswali kuhusiana na kifo chake Albert Ojwang, ambapo inasemekana maafisa wa polisi walikuwa wameandikisha habari kana kwamba alipata kujigongesha kichwa katika cell alipokuwa ameweka katika Central Police Station. Na habari zilipopata kuzidi kuzuka baada ya kundi la Gen Z kuonekana kuingia katika street na kufanya maandamano usiku na mchana kuitisha haki yake, ndiposa mambo yakaanza kubadilika pole pole. Douglas Kanja na mdogo wake Eliud Lagat, kila mmoja na taarifa zake, huku OCS ambaye anajulikana kama Talaam na mdogo wake ambaye alikuwa anajulikana kama Mukhwana kujipata katika kesi ambayo kila mmoja alikuwa na wajibu wake katika kupata kutekeleza, kupata kuyasave maisha yake Albert Ojwang. Ni jambo ambalo wananchi wamepata kuitisha ukweli na kupata kusema kana kwamba Eliud Lagat na mkubwa wake ambaye ni Douglas Kanja kupata kushikwa na kupata kuresign katika nyadhifa zao, ndiposa uchunguzi upatwe kufanywa kwa ujumla. Tazama video hizi za video za kamera kutoka pale Mbagathi General Hospital zikipata kuashiria ukweli kana kwamba jambo ambalo maafisa wa polisi wamepata kuwa wakiwaambia wananchi wa taifa la Kenya na jambo ambalo linapata kuonekana katika kamera za video ni mambo mawili tofauti. Usisahau kusubscribe.